Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I greeting you all of you in Jesus name Christ. My name is Apostle Elisha Isaiah Deuly. I'm founded in Dodoma. Napatikana Dodoma, Tanzania. Na niko hapa kukutia moyo. Na niko hapa kuku encourage katika Yesu Kristo kwamba unacho kitu. Unacho kitu ndani. Sio kwamba hauna kitu, unacho. Na ninaposema unacho kitu manake naweza kusema una nyota ya Mungu, una wito. Lakini tu inatakiwa ujijue au ufahamu kwamba huu wito umespecialize katika kufanya nini, au huu wito umespecialize au umebezi katika kufanya jambo gani katika mazingira uliopo. Jambo la kwanza nataka ufahamu sasa hivi Roho Mtakatifu Mungu amemmimina kwa kiasi kikubwa sana, anatenda kazi kwa namna ambayo wewe ukisema udelay au uchelewe au uzubae au ukae kwa kutokujua kitu ulichonacho, unakuwa unajichelewesha wewe au unakuwa unajikwamisha mwenyewe. Sasa niko hapa kukutia moyo na kukujuza kwamba unachokifanya kiko sahihi mbele za Mungu. Unachokitenda kiko sawasawa mbele za Mungu, ila kiwe kinamtangaza Mungu ambaye anaishi na kiwe kinamkusudia Mungu. Maana tunafahamu baada ya maisha haya tunatoweka duniani. Kwa hiyo inatakiwa uache legacy au alama katika uso wa nchi uliopewa. Kwa hiyo nataka nikutie nguvu kwamba unacho kitu. Mimi tu leo nimesimama mbele yako kukuambia kwamba unalo jambo la kimungu, unalo kusudi la Mungu. Hebu ngoja nikusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na mstari wa 21. Kabla sijasoma nianze kwanza kumuomba Mungu. Funika macho yako hapo ulipo ili tuweze kumkaribisha Mungu katika hili neno. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu ambao umetupatia siku hii ya leo. Bwana, sisi wanadamu uliotuumba kwa mfano kwa sura yako, umewekeza vitu ndani yetu. Tunaomba Bwana, tunapokwenda kujifunza kwa watu ambao uliweka vitu ndani yao, nasi Bwana tunapokwenda kujijua masaa haya, Bwana ukatuwezeshe kufanya sawasawa na mapenzi yako. Na mbariki mtazamaji na msikilizaji wa haya mahubiri au haya mafundisho ambayo umemsikizisha siku hii ya leo popote alipo duniani. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39, Mwanzo 39 mstari wa 21 nitasoma. Anasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu. Sasa kwa kifupi tu nataka nikueleze kwamba katika maisha huwa tunakutana na vitu tofauti tofauti. Kwenye maisha huwa unakutana na mambo tofauti tofauti na hujui kwa nini unakutana nayo. Aidha wazazi wanachangia, ndugu wanachangia, rafiki wanachangia, lakini nataka nikujuze unacho kitu cha thamani. You have something good in your heart, in your soul. So just hear this teaching for you in shortly. Nataka nikueleze kwamba unalo jambo la thamani, ila shetani amejaribu kukufumba macho au kukufunga macho usijue kwamba unacho kitu cha thamani. Je, wewe ni nani? Wewe ni nani hapa duniani? Na umebebeshwa kitu gani? Je, ndoto zako zinakwambia nini unapoota usiku wa manane, pale unapopumzika? Una jambo la thamani, una wito, una kusudi. Na ninapozungumza wito, sio tu ufikirie uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe nabii, uwe mtume au uwe mwalimu. Hapana, kuna kalama nyingi ambazo Roho Mtakatifu amewekeza ndani ya kila mtu. Yaani hapo hapo unaponitazama, unacho kitu ndani ya moyo wako. Una kitu cha thamani ndani ya moyo. Kwa hiyo kikubwa ni wewe kujua. Tunamwona hapa Yusufu ni kijana ambaye ukisoma kitabu cha Mwanzo habari hizi zinafahamika sana, ni maarufu. Tunazifahamu kwamba Yusufu alikuwa ni mtoto wa pekee sana wa Yakobo ambaye aliitwa Israeli. Alikuwa ni mtoto wa pekee ambaye anaitwa Israeli, na alikuwa ni mtoto mwenye busara na neema na ni mwaminifu kwa baba yake. Lakini huyu Yusufu hakujijua kama ni mtafsiri ndoto, hakujijua. Na watu wengi kama ninavyoelewa tunavyopuuza ndoto au wanavyopuuza ndoto, lakini kuna mtu alikuwa maalum kwa ajili ya kutafsiri ndoto. Je, wewe umebebeshwa kitu gani?
Nimekwambia sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe nabii, sio lazima uwe mtume, sio lazima uwe mwinjilisti. Mimi niko hapa, nimetumwa mbele yako, ndio maana nimekwambia ni mtume, nimetumwa mbele yako kuja kukujuza kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo. Umekatishwa tamaa kwa mambo fulani, lakini nataka nikujuze yuko Mungu ambaye anajua wewe una kitu amewekeza ndani yako tangu ile siku umezaliwa na kabla hujazaliwa alishakiweka. Alisema kwamba huyu mtu fulani kwa jina fulani ninaweka kitu changu ndani yake. Lakini sasa jambo la msingi ni nani atakayekijua? Sasa hivi kama ndo unavyoona kukutana na nabii akwambie, manabii au nabii akwambie kwamba unacho kitu cha thamani, kama unavyoelewa ni nadra. Ila sasa ninachotaka mimi nikutie nguvu. Unatakiwa uheshimu kwamba wewe ni mtu wa thamani katika hii dunia na unacho kitu cha thamani kwenye hii dunia. Nataka nikuencourage, nataka nikutie moyo. Popote ambapo unanifuatilia au unanitazama, jambo la msingi jua wewe una wito wa Mungu au una jambo, una neema ya Mungu, talanta ya Mungu. Ni kweli najua umejichanganya na mambo mengi, ni kweli najua umeingia kwenye sehemu ambayo hukupaswa uingie. Kwa hiyo Mungu kuna kitu ambacho amekuitia. Unaweza kuelewa Yusufu kuna sehemu aliingia lakini hapakuwa kwake, anadumbukizwa hadi kwenye visima. Haikuwa ndoto yake. Yeye alikuwa ndoto yake ni kutafsiri ndoto. Kwa hiyo wewe lazima ujue kuna kitu unacho. Unajua una kitu cha thamani unacho. Nimekwambia sio lazima uwe mtu fulani. Ni unakuwa hivyo kwa sababu unaona jinsi dunia inavyokimbia, inavyokwenda na sawa na hivyo. Lakini wewe unacho cha kipekee, una special something in your heart, in your soul. So you must understanding this. You must sitting down and to meditate what I have in my soul. Ni kitu gani unacho kwenye nafsi yako? Haijalishi umri. Unaweza kusema lakini mimi ni mtu mzima sasa hivi, umri umekwenda, ni mbaba mzee sasa, ni mama mbibi sasa. Hapana, unacho kitu katika huo umri. Unalo jambo la thamani. Na Mungu wako ni mwaminifu, anaweza kukwambia wewe simama hapo. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi. Nikutie tu moyo. Mungu yuko upande wako na yuko kukujuza kwamba kuna kitu maalum ambacho amekupa. Lakini jambo la thamani zaidi, wewe sio maskini, wala wewe sio kama unavyozungumzwa hufai, hauendani. Hapana, Mungu anakuona unafaa na ni kiongozi na ni mtu wa thamani. Kwa hiyo nikutie moyo rafiki yangu na ndugu yangu, una jambo la thamani. Nani amekukatisha tamaa? Nani amekuvunja moyo? Je, ni mzazi wako? Je, ni wazazi wako? Hapana. Yupo Mungu ambaye unatembea naye kila mahali. Anajua una kitu ndani. Na anachosema ni kwamba atakukutanisha na watu ambao wamebeba muujiza wako. Atakukutanisha na watu ambao amebeba baraka zako. Atakukutanisha na mtu ambaye amebeba baraka zako. Cha msingi jua tu kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Cha msingi jua kwamba wewe ni mwanadamu uliyefanywa na mikono ya Mungu mitakatifu. Kwa hiyo nataka nikuombee masaa haya na muda huu kwamba Mungu akafanye jambo jipya, ukawe mfano wa Yusufu. Yusufu hakuwa anajijua kama yeye ni mtafsiri ndoto. Alikuwa anajichukulia kawaida, lakini siku moja ikabidi afanye kile kitu ambacho anakiona. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu unataka kwenda kukifanya lakini unashindwa namna ya kuanza. Ukiangalia watu wengi wanafanya, ukiangalia namna gani watu wameshajaa. Hapana, wewe you are special, kwa sababu kulikuwa kuna wachawi wanaotafsiri ndoto na kadhalika, lakini alipoonekana Yusufu alitafsiri kwa shabaha, alitafsiri kwa bila kukosea. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa mwinjilisti, unaweza ukawa mtume kama mimi, unaweza ukawa nabii, unaweza ukawa mtu yeyote, lakini unaona kabisa hamna support. Mimi nakuombea Mungu ataleta malaika, Mungu ataleta watu watakao kwenda kukutangaza mahali, kwenda kukuthibitisha kwamba wewe ni mtu wa Mungu. You are a man, you are apostle, you are a prophet, you are a teacher of God. You are true teacher of God. Close up your eyes and I need to pray with you. Father, in Jesus name Christ. Nakushukuru kwa ajili ya nafsi hii ambayo imenisikiliza. Yumkini alikuwa amekata tamaa, anaishi duniani bila kujua kwamba yeye analo kusudi ambalo umeweka ndani yake. Baba, kwa maombi haya ambayo ninakwenda kuomba, muinulie watu ambao wanakwenda kuthibitisha kitu alicho nacho kwa jina la Yesu. Dunia hii Bwana ni wewe ndiye uliyeifanya, nami umenitumia kama chombo chako. Mfanikishe huyu mtu, mwezeshe huyu mwanamke, mwezeshe huyu binti, mfanye kuwa kioo, mfanye kuwa mwangaza, asijione ameshindwa, muonyeshe kwamba wewe unaweza juu yake. Kama alikuwa anaumwa mgonjwa, Baba, ninaondosha huo udhaifu na ugonjwa ndani yake. Roho zozote ambazo zinamvunja moyo na kukata tamaa, mizimu ambayo inamwazia maovu, hiyo mizimu nanyunyiza damu ya Yesu itoke, imwache mara moja.
Afunguke awe mzima. Pona mahali unakopata shida, pona mahali unakosumbuliwa na tatizo, uwe mzima na unayo neema na unayo kalama kwa jina la Yesu. Na Mungu akubariki. Usiache kusubscribe channel ya Elisha Deuly TV, na Bwana akubariki sana. Amen.